Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, karibuni tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Kama kawaida yetu sisi ni wazee wa kufuatilia what's going on mtandaoni. Basi leo tunamleta huyu mkaka Uchebe ambaye alikuwa ni mume wa Shishi Shilole. Uchebe kipindi amemuoa Shilole alikuwa ni mtu fulani tulikuwa tunamuita ustadhi, yaani ni mtu ambaye alikuwa anapenda kupost mawaidha, ni mtu alikuwa anaposti dini na kazi zake, na tumemjua kwamba ni mmoja wa fundi garaji maarufu sana sana sana. Lakini hivi karibuni tangu ameachana na Shilole tumekuwa tukimuona kwenye matukio mengi sana, na kama juzi kati tuliposti tukasema kwamba Uchebe alitengwa na Diamond Platnumz baada ya kuonekana ako busy na Fred Vunja Bei. Na baada ya hapo, kama tunavyojua, Fred huwa anatumia watu wakiwa na kiki, na baadaye kiki kipungua, Fred huwa anahamia kwingine. Kwa hiyo Fred amemwama Uchebe. Sasa Uchebe tena ameanza kutapatapa kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa amemsogeza karibu, na kama Uchebe asingetapatapa sasa hivi kwenye Wasafi Tour tungemuona Uchebe akizunguka na timu nzima ya Wasafi. Hata kama sio mwimbaji, Diamond anapenda tu kumpa mtu fame. Sasa naona baada ya kuwa amevurugana kidogo na Diamond akawa kwa Fred Vunja Bei, na baada ya Fred kuonekana tena ameanza kumsahau Uchebe, na Uchebe anarudisha majeshi kwa Diamond huku akijipostisha nyimbo za Diamond kama zote. Of course watu wengi walisema kwamba kwa jinsi Uchebe speed alikuwa anakuja nayo kumpa vijembe Shishi atapotea mtandaoni, lakini kwake imekuwa ni tofauti kwa sababu ameona kwamba kuliko kupotea mtandaoni bora niachie video kidogo nikionyesha mambo yangu ya ndani. So Uchebe kama Uchebe ameachia video za faragha akiwa yeye na girlfriend wake kitandani, na ni kitu kilichowashangaza wengi kwa sababu wambea wamejaa DM akasema East huyu si ndio ulikuwa unamsifia kwamba ni ustazi, ni kitu gani kinaendelea? Ila kumbe bwana Uchebe alikuwa ameficha makucha. Yani mimi Sera ripota wenu kisauti chenu naweza nikakwambia kwamba Uchebe alificha makucha, ila sio kwamba alikuwa ni ustadhi, ni mtu ambaye alikuwa tu hajapata nafasi ya kuonyesha the real Uchebe. Wewe kama mpenzi wa Original East Media una suggest nini kuhusu tukio zima la Uchebe kuweza kuposti video kama hii mtandaoni? Unaona ni limbukeni, mshamba ama ni ana tatizo? Please tunaomba usubscribe, notification bell na pia utuambie kwamba Uchebe mwisho wake utakuwa ni nini, na pia ukumbuke kwamba huyu mwanadada anayetoka na Uchebe ni mdangaji tu mzuri mjini, sio mwanadada kwamba anaweza akasema ana nyumba ama ana biashara iliyosimama. Ni mdangaji tu mzuri mjini, ana kaduka kake, lakini ni mdangaji tu, yani ni mdangaji kama danga. Kwa hiyo hapa anapoposti yeye na Uchebe, chances kubwa ni anatangaza biashara yake. Sasa kwa upande wa Uchebe, wewe unaona kwamba ni kama ameruka maji akakanyaga nini, akakanyaga mavi ama kinyesi, tuseme hivyo, kwa sababu Shishi pamoja na matatizo yake ambayo wengi wanasema kwamba Shishi ana tatizo kubwa la ulevi. So Shishi pamoja na matatizo yake, lakini alikuwa ni very hard working woman. Asubuhi ataamka kwenye Shishi Food na atapiga kazi kama yote, na alikuwa hajali popote yeye yupo tu anapiga kazi. Sasa kwa huyu Slay Queen, pesa zikimuishia ataendelea kudumu na Uchebe ama itakuwaje? Na ukumbuke kwamba Uchebe pia anapopoteza fame, hata hiyo garage yake haitakuwa big deal tena, kwa sababu alikuwa na brand, ila sasa hivi naona ana brand vitu vya ajabu ajabu. Basi bwana, endelea kubaki hapa hapa kwa umbea kama wote. Sisi ndo Original East Media, stay tuned and set notification, uendelee kuwa hapa hapa. Bye bye.